Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako Shafi Kalela, na leo tuko maeneo ya Ndanda. Kama tunavyoona gari ya Maning Nice imepata ajali pamoja na Specializer, na wapo mashuhuda wengi, lakini miongoni mwa mashuhuda hao tunaye dereva wa Maning Nice. Kwa hiyo inshallah tutamleta hapa ili aweze kusimulia tukio la ajali. Bwana, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Geukia kule kwenye kamera. Hali vipi bwana?
Salama.
Kwanza pole sana.
Asante.
Wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanataka kujua chanzo cha ajali ilikuwaje mpaka kufikia hapa ilipofikia. Maiki ya kwako shehe wangu, hebu tuambie kidogo, tuelezee kwa ufupi, wapenzi watazamaji wanataka kujua jambo lilikuwaje.
Kwa kweli kikubwa zaidi kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu umefika wewe mwandishi wa habari kuweza kutukuta bado tuko salama japo tuna majeraha.
Ndio, pole sana.
Lakini kilichofanyika kwa kweli na imani kabisa kwamba hata ulichokikuta hapa katika tukio unajua kabisa kwamba mwenye basi hana makosa.
Ndio.
Ila bwana mwenye lori ndiye aliyenifuata kwangu mimi, na mpaka muda huu kufika wewe hapa tuna imani kabisa kwamba hakuna madhara wala hakuna mtu aliyepoteza maisha.
Ndio.
Kwenye basi kulikuwa na mtoto mmoja ambaye kidogo mkono ulistuka na Mwarabu, lakini aliyeumia zaidi kidogo mimi kichwani.
Aha.
Lakini watu wote wako salama.
Wako salama. Na pole sana. Na hii ajali imetokea lini?
Ajali imetokea jana saa 11:25
Jana saa 11:25.
jioni.
Okay. Na ilikuwaje? Labda hebu tueleze kwa ufupi sana, kwa sababu umesema kwamba upande wako wewe Maning Nice labda hakuna shida yoyote. Hebu upande wa yule bwana wa tatizo lilikuwa nini kwa upande wake?
Upande wa yule bwana kwa kweli mimi alikuwa anamuovertake mwenzake. Sehemu kwanza ambayo kiudereva ni hatarishi, hairuhusiwi kiudereva, lakini yule bwana alikuwa yuko kwenye mwendo. Kwa hiyo mwenzie aliyofika karibu, mwenzie alipunguza mwendo.
Ndio.
Yeye kwa sababu alikuwa mwendo kasi, alishindwa, ndo akafanya maamuzi ya kutoka bila kuangalia kwamba upande wa pili je, uko salama?
Ndio.
Kumbe upande wa pili niko mimi ambaye nina njia yangu. Basi haikuwa na jinsi kwamba tukakutana uso kwa uso.
Mkakutana uso kwa uso.
Kwa hiyo mpaka kutoka mimi hapa, kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah, basi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akupe tafifu, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Asante sana kwa ushirikiano wako.
Nashukuru kaka. Kazi njema.
Haya, shukrani. Amin. Na hapa tukiwa na shuhuda wa tukio hili la ajali kati ya Maning Nice na Specializer. Kwa hiyo atatueleza machache ambayo yeye ameshuhudia. Hilo bwana Sheikh, unaitwa nani?
Naitwa Mustafa.
Bwana Mustafa, hebu tueleze kwa ufupi sana ama kwa uchache, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV wanataka kutambua ilikuwaje Maning Nice na Specializer mpaka ikakutana na makadirio ya vifo ama majeruhi, wamepatikana watu wangapi? Sheikh, shika mic ili utueleze kwa uchache.
Hapa mimi naitwa Mustafa Mohamed, ni bodaboda wa kijiweni Mkunguni hapa. Hii ajali tulikuwa imetokea hapa na sisi tuko hapa. Kwa hiyo hii special ilikuwa inatokea njia ya Masasi pamoja na hii Maning Nice inatokea njia ya Dar.
Ndio.
Huo special alikuwa anataka ku overtake gari. Kwa hiyo hii mambo ya nani, kwa hiyo mambo ya nani hapa, hii gari ikakutana na wenzake kwa gongana, ila hakuna aliyokufa, ila mimi nilikimbilia tu nikatoa watoto ndani mule.
Ndio.
Basi kwa hiyo ndio hivyo yani, lakini hakuna aliyokufa wowote yule.
Aha, na kwenye abiria huwa kunakuwa na mizigo, kuna nini vitu kibao. Hamna ambaye amelalamika labda amepotelewa na simu, labda nini nini mizigo yake?
Hayupo aliyopotelewa na vitu vyote kwa sababu wao wenyewe, kwa sababu hayupo aliokawa wameumia zaidi na wao wenyewe walikuwa wanajitambua, kwa hiyo wote walikuwa wazima tu mpaka dereva na nani, dereva mwenzake ndio akawa tumewakimbiza hospitali. Lakini hao wengine
Dereva wa ile Specializer.
special dereva wa Specializer pamoja na huyu wa Maning Nice ndo.
Okay, wote mkakimbiza hospitali. Na hali yao zinaendeleaje? Maanake wa Maning Nice tumeshazungumza naye, lakini huyu wa Specializer bado hatujazungumza naye, naye hali yake ikoje?
Wa special huyu hapa, yeye na yeye alikuja hapa kwa ameelekea tayari Mtwara kwa ajili ya kwenda kunani kusaini nani makao makuu.
Aha, kwa maana
Lakini wote tu wako kama unavyomuona yule na yeye ndio yuko hivyo.
ndio. Okay, kwa maana ameumia.
Wameumia tu.
Okay, bana, asante sana kwa ushirikiano wako.
Hamna tatizo shehe.
Haya, tuko pamoja.
Hakuna tatizo.